Asante sana Mashirima. Kwa sasa niko tu katika soko hapa hapa eneo hili la Ibiza. Nataka tu niwaulize kama je, wanajua kubainisha kati ya bidhaa ghushi na isiyokuwa bidhaa ghushi, na iwapo wao wenyewe washawahi nunua na imewaathiri vipi. Na bila kupoteza muda, wacha nizungumze tu na mmoja wa kazi.
Yeah.
Pengine wewe mwenyewe ushawahi nunua bidhaa ghushi na pengine unaweza tofautisha kati ya bidhaa iliyo ghushi na isiyokuwa ghushi.
Kutofautisha ndo siwezi, lakini juzi tu last week nilinunua bidhaa ghushi. Unaona hii kiatu ukiangalia vizuri ina 2 weeks, lakini ukiangalia ishachapa, ina maalama kila mahali, imepigwa misumari kila kitu, yani kwa sababu niliponunua mimi nilidhani ni original, lakini nikashangaa kwa nini original nauzwa bei rahisi, maana niliuziwa 500 shillings. Nikasema ah, kitu ni original hii na nimeuziwa bei hii, wacha ninunue kwa sababu sijui tofauti. Mi ningependa kwanza waweke mikakati hawa serikali ama wenye husika katika haya mambo kuuza vitu Kenya, waeke mpango kwa duka zinajulikana, kama hii duka hili linauza bidhaa ghushi ama hili duka hili linauza bidhaa ambazo ni original, ndio ili tujue wenyewe kama tuna pesa zetu tumejaa, tunaenda kwa bidhaa original. Kama hatuna pesa tunaenda kwa bidhaa ambazo ni ghushi, at least tusaidie. Hii tunapata tabu. Hii Kenya siku hizi imekuwa kila kitu ni feki. Kuanzia sijui ni wa China ndo wameleta vitu fake. Hii Kenya yani kumejaa vitu, tunaumia bana. Hii sasa, hii pesa yangu 2 weeks 500 imepotea, si ningengojea tu nipate 1000 ninunue original.
Haya, pole, pole baba kwa kununua bidhaa ghushi.
Tunaumia sana mimi
Haya, wacha tuzungumze na mmoja wa kazi. Pengine ushai unajua kubainisha kati ya kilicho ghushi na kisicho ghushi. Kwa majina.
Kwa kweli tunaweza jua kulingana na bei ambayo tunapata madukani, tunaweza jua kitu ambayo ni fake na kitu ambayo ni original.
Nakusikia,
Lakini kusema kweli, kwa maoni yangu mimi, vitu ambazo ni za kawaida kama vile nguo, viatu, mayeboyebo ni sawa tu tukinunua hata hizo fake. Kwa sababu ya nini? Mtu mwananchi wa kawaida anaweza at least ku afford kitu kama hiyo. Ukipata 200, at least unapata kiatu na unavumilia kabla upate ile original. Ukipata kama ni simu, pengine umepoteza simu yako ya shilingi 10,000, una pesa ya kununua saa hiyo, unajipanga, unapata simu 1000, unashikilia mwanzo. Kwa hivyo mimi sioni ubaya wa hizi vitu za kawaida.
Yaani kulingana na wewe bidhaa ghushi ziingizwe nchini kwa sababu wananchi maskini ama sababu gani?
Labda pengine kwa mwananchi wa kawaida bidhaa ghushi zitamsaidia sana, lakini kwa vitu ambazo pengine ni vitu kubwa kubwa za pesa mingi, hapo ni sawa mtu atumie kitu original. Lakini vitu viatu, nguo, mtumba, kila kitu mimi sioni makosa, sababu mwananchi wa kawaida ataendelea kuumia.
Haya, wacha tuongee na mwingine. Pengine utueleze kwa jina unaitwa nani? Wewe mwenyewe ushainunua bidhaa ghushi?
Kwa majina naitwa Mohamed. Mimi nishanunua bidhaa ghushi vingi sana,
Kwanza ghushi ni nini? Bidhaa ghushi ni gani wewe?
vitu feki. Kama juzi nimenunua dawa mswaki, nikienda nyumbani nikiitoa nikipiga ngano tupu, meno kabisa, meno yamekuwa meupe hayo, mdomo umefura pia, nashangaa ni kitu gani.
kabisa.
Kwa hivyo ungetaka serikali ifanye kufanyweje kwa hivyo?
Ichukue hatua na hizi vitu, kama ni kutolewa vitolewe, viende vikatupiliwe mbali.
Vipi?
Kuna watu wengine wanaumia bana.
Haya, wacha tuongee mmoja wa mwisho. Haya, pengine utaanza kwa majina.
Na kwa majina naitwa Matano Mohamed, na mimi napenda sana hizi bidhaa ghushi kulingana na nini, uwezo wangu siwezi kwenda dukani kanunua Gucci. Afadhali niende pale ninunue Gucci ya shilingi 150, najua hata ikichapa kesho nanunua nyingine.
Kwa hivyo wewe wataka hivi bidhaa feki feki ziendelee kulingana nawe.
Hiyo ndio itakuwa vizuri kulingana na wewe, uwezo wako utakuwa ni huo, mimi nitanunua hiyo. Na wewe mwenye uwezo wa kununua Prado utanunua Prado yako kabisa.
Haya, sawa. Kuna haya. Mashirima, umesikia mambo ya kuogopesha hapa. Wengine wanaunga mkono kuwepo kwa bidhaa ghushi wakisema kwamba hawana uwezo, hawana pesa. Kwa hivyo mtu akienda akinunua kiatu hata kama ni cha shilingi 1000, lakini kama kiatu hicho anaweza kukipata na shilingi 150, angalau atajistiri atembelee. Kwa hivyo tunadhani kwamba serikali pengine nayo iweke mikakati inayofaa kuona kwamba bidhaa ghushi haziwezi kuingia nchini, nazo pia zile bidhaa ambazo nazo ziko katika njia sawa wanaziweka katika bei iliyo nafuu, ili angalau mwananchi wa kawaida aweze kuweza kuzinunua bidhaa hizo.